Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wahafatuhumul malaika, mbali na kushukiwa na utulivu, huzungukwa na malaika. Ndiyo maana nikasema hapa tulipo kundi la malaika limetuzunguka wakiwa radhi na hiki tunachokifanya. Kwa kuwa wako radhi na hiki tunachokifanya, basi na wao watakuwa ni miongoni mwa wale watakaoitikia amin, na naamini dua yetu itakuwa makbula inda Allah, itakubalika mbele ya Allah, tusemeni inshallah. Lakini la pili, kama ambavyo nimekuwa nikieleza siku zote, siku ya Ijumaa ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Yahudi mmoja alimfuata Umar akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, nyinyi Waislamu kwenye kitabu chenu kuna aya, lau mungejua aya hiyo ilishuka lini, hiyo siku ambayo aya hiyo imeshuka mungeifanya kuwa ni sikukuu. Maneno haya anayatamka mtu ambaye si Muislamu, tena ni Yahudi. Anamwambia Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi kwamba nyinyi Waislamu katika kitabu chenu kuna aya, lau mungejua aya hiyo siku iliyoshuka mungeifanya siku hiyo kuwa ni sikukuu. Amirul Mu'minin akamuuliza yule Yahudi, ni aya ipi unayoikusudia? Yule Yahudi akasema, nyinyi Waislamu Mwenyezi Mungu amekuambieni, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu ndio iwe dini yenu. Sasa siku ambayo dini yenu ilikamilishwa na Allah akatimiza neema na akaridhia kwamba Uislamu uwe ni dini yenu, hiyo siku nyinyi mungejua, mungeifanya siku hiyo kuwa ni siku kuu, siku ambayo dini imekamilishwa, Allah katimiza neema na akaridhia Uislamu uwe ndio dini. Hiyo siku sio ya kawaida. Nyinyi Waislamu mungejua siku ambayo aya hiyo imeshuka, mungeifanya kuwa ni siku ya sikukuu. Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab akacheka sana, kisha akamwambia yule Yahudi, hiyo aya sisi twajua mahala ilipo ndani ya Qur'ani na tunajua ni siku gani ilishuka. Aya hiyo ilishuka siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa, na siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni sikukuu. Labda wewe Yahudi ndio hujui. Tazama, ikiwa Yahudi anajua utukufu wa siku ya Ijumaa, itakuwa ajabu ya Rahmani kwa wewe Muislamu usijue matukufu yanayopatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kwetu sisi Waislamu ni siku kubwa sana. Ingekuwa inawezekana siku kama hii ya leo ni mtu kujiandaa mapema kabisa kuja katika dhikrullah, katika utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu amechagua kipindi maalumu, akajalia katika kipindi hicho kupatikana saa ya majibu, saatul ijaba. Na hata Ijumaa iliyopita nilikwambieni saa ya majibu kwa utafiti wa wanawazuoni na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapatikana yaumul jumaa baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams, ni siku ya Ijumaa baada ya sala ya alasiri na kabla ya jua kuzama. Kipindi hiki tulichopo sisi hapa ni kipindi ambacho tayari tumekwisha swali la asri na jua halijazama. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwafikia tukaipata saa ya majibu, ikawa ni sababu ya kujibiwa dua zetu. Semeni inshallah. Ni wachache sana wenye kupata bahati kama hii, siku ya Ijumaa muda kama huu, kufika katika dhikrullah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na lengo la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atatue shida zetu. Tunachokifanya hapa ni dua, na siku zote nimekuwa nikikuelezeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ad-du'au yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kukuondoshea wewe mwanadamu matatizo, balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina msaada mkubwa wa kulizuia balaa ambalo halijashuka. Ni dua tu ndiyo inayoweza kufanya hivyo. Sasa ni bahati kubwa kwa wiki kupata fursa ya kuhudhuria katika dua mara tatu, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika hili, tusemeni amin. Baada ya kuyasema haya, kesho kutwa tutakuwa tuna dua. Dua hii inaitwa dua ya khawasu ya ndoto. Lengo la kusomwa dua hii ni wewe ambaye umefungwa ndoto zako kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azifungue. Na tulisema kufungika kwa ndoto huenda ikawa ni mambo mawili au ni moja katika mambo mangapi? Katika mambo mawili. Yawezekana umerogwa. Baada ya mchawi kuwa amekuroga, anakufunga ndoto zako. Kwa nini mchawi anafanya hivyo? Kwa sababu anajua arruya bushra min Allahi ta'ala, anajua kwamba ndoto ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anaweza kuonyeshwa kupitia ulimwengu wa ndoto jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea jambo hilo, au anaweza akaonyeshwa jambo baya na kutahadharishwa ili afanye harakati ya kuliepuka jambo hilo. Sasa mchawi anayajua haya, kwa hiyo anapokuroga katika afya au katika milango yako ya mali au katika biashara zako au kwenye ndoa yako au kwenye kazi zako au katika jambo lolote linalofungamana na maisha, akikuroga ana namna ya kukufungia ndoto. Kwa hiyo utakaa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu na kuendelea, hupati ndoto. Sasa wanawachuoni wametuwekea dua maalum. Zikisomwa dua hizo na wewe ukahudhurisha nia, ukahudhuria kwa unyenyekevu, tena kwa ikhlasi wa dhatul qalbi, Mwenyezi Mungu anafungua hivyo vifungo, ndoa zako ndoto zako zitafunguka, utaota vizuri kabisa. Kama ni ndoto za kheri, utafanya harakati kuiendea kheri hiyo, na kama ni ndoto mbaya, utafanya harakati kuyaepuka hayo mabaya. Na hakuna njia nyingine ya kuyaepuka mabaya isipokuwa ni msaada wa nini? Ni msaada wa dua peke yake. Lakini pia kingine kinachosahaulisha ndoto ni masu shayatin, ni miguso ya kishaitani. Watu wote waliovaliwa na mashaitani, watu wote wenye miguso ya kishaitani hawapati ndoto, na kama wanapata ndoto ni zile ndoto mbaya, kwa sababu ndoto yoyote yenye kukutisha wewe, ndoto yoyote yenye kukufadhaisha, Ndoto yoyote yenye kukutia wasiwasi, ndoto hiyo inatokana na shaitani bwana. Na hivyo ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, farruya minashaitani. Iko ndoto ambayo mwanadamu akiota inatoka kwa shaitani. Shaitani anakuotesha ndoto mbaya kukuingizia uoga katika moyo wako, kukutia wasiwasi ili apate mwanya wa kukuvaa. Ndivyo ilivyo, kwa sababu tunaelezwa, soma katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan minal Jinni Washaitan, kilichotungwa na mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali. Anasema miongoni mwa maeneo ambayo shaitani anaweza kukuingia wewe ni kipindi ambacho utakapokuwa umeingiwa na uoga. Kipindi ambacho wewe una uoga ndio anapata mwanya wa kukuvaa, na ndio anapata mwanya wa kuingiza uchawi alotumwa na mchawi. Kwa hiyo ndoto ya aina yoyote inayokutisha wewe, inayokutia wasiwasi, inayokuhuzunisha, mara nyingi sana inatokana na shaitani. Kwa hiyo shaitani ana uwezo pia wa kukusahau, ana uwezo wa kufunga ndoto yako usiote kabisa, anaweza kufanya hivyo. Hivyo basi dua ya kesho kutwa, Mwenyezi Mungu akituwafikia, itakuwa ni kuondosha miguso hiyo ya kishaitani ili watu waote. Sasa wewe ambaye huoti, jambo hilo si zuri, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikifika swala ya alfajiri, baada ya swala anawageukia maswahaba wake, anawaambia hivi, kuna yeyote miongoni mwenu aliyeota ndoto atuhadithie? Sasa kama ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, Mtume asingefanya hivyo. Na kweli wanajitokeza watu wanasema tumeota ya Rasulullah, wanahadithia ndoto zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafsiri, pia anawapa ushauri. Sasa ikiwa maswahaba pamoja na Mtume hawakupuuza ndoto, mimi na wewe ni nani mpaka tufikie hadi ya kupuuza ndoto? Si jambo la kupuuza. Na ushauri aliokuwa akiutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni ndoto nzuri, alikuwa akiwafundisha dua za kheri ili waweze kuyafikia mazuri hayo. Na kama ni ndoto mbaya, alikuwa akiwaelekeza namna ya kujilinda na hizo ndoto mbaya. Tulisoma kipindi cha nyuma. Yaani wewe ukiota ndoto mbaya ukashtuka kutoka usingizini, cha kwanza unajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Unatemea mate upande wako wa kushoto mara tatu, au unapuliza upande wako wa kushoto mara tatu. Ikiwezekana unaweza ukanyanyuka, ukatawadha, ukashika udhu, ukaswali rakaa mbili, ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoota ndoto liko la kufanya, usiridhike kukaa hivi hivi. Sasa kama huwezi kufanya wewe peke yako nyumbani, ndio vikaandaliwa vituo vya dua kama hivi. Zikaandaliwa dua maalumu ambazo zinakwenda kwa anwani dua ya khawasu ya ndoto. Kama ni ndoto nzuri unaota, iwe ni sababu ya kuyafikia hayo mazuri. Kama ni ndoto mbaya, iwe ni sababu ya kuyaepuka hayo mabaya. Kama huoti kabisa, ni kumwomba Allah afungue ndoto zako. Lakini wapo watu ambao wanalala wanaota, ikifika asubuhi anasahau kile alichokiota, na hao ni wengi. Mimi haijawahi kupita siku isipokuwa ninapigiwa simu, shekhe, mimi nikilala naota ndoto, lakini ikifika asubuhi nimesahau. Shekhe, tatizo hilo ni nini? Huwa naulizwa sana kwa kupigiwa simu, na hata nikiingia live TikTok maswali huwa ni hayo hayo. Shekhe, mimi ninalala naota ndoto, ikifika asubuhi nimeghafilika. Shekhe, tatizo ni nini? Sasa narudia tena kujibu, anayekusahaulisha wewe kama sio mchawi atakuwa ni sheitani. Na tunapomsema mchawi na sheitani, hawa ni washirika wawili hawa. As-sahiru wash-shaitani qarinani, mchawi na shaitani ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'siyati llah, hawa wamekutana kwa ajili ya kumwasi nani? Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanashirikiana hawa. Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Sulaimanu Walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hakukufuru Nabii Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu nini? Uchawi. Sasa kama shaitani wa kijini ndio alomfundisha mwanadamu uchawi, hawa lazima washirikiane hawa. Kwa hiyo unajikuta wewe unaota, ikifika asubuhi umesahau, unasahaulishwa na viumbe wa aina mbili, wachawi au mashaitani. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wama ansanihu illa shaitana an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha kukumbuka isipokuwa ni shaitani. Tazama, kijana wa Hidhiri anasema wama ansanihu illa shaitana an adhkura. Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anasema kupitia ulimi wa yule kijana wa Hidhiri, asema hakuna aliyenisahaulisha kukumbuka isipokuwa ni nani? Ni shaitani. Mahalu shahidi, pointi yetu, shaitani ana uwezo wa kukusahaulisha, ndivyo sivyo? Kwa hiyo ukilala ukaota, ikafika asubuhi umesahau kile ulichoota, umesahaulishwa na mashaitani. Kwa hiyo dua ya kesho kutwa utamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, e Mwenyezi Mungu, ikiwa ndoto zangu zimefungwa sababu ni miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani, e Mwenyezi Mungu, nakuomba uniondolee miguso hiyo ya kichawi na hiyo miguso ya shaitani. Na ikiwa mimi ninasahaulishwa ndoto kwa sababu ya miguso ya kichawi na miguso ya kishetani, e Mwenyezi Mungu, nakuomba niondolee miguso hiyo ya kichawi na miguso hiyo ya kishaitani ili kumbukumbu ya ndoto zangu zirejee. Dua ya kesho kutwa ni muhimu sana. Wewe unaweza ukapuuza tu, lakini nitakueleza hapo baadaye umuhimu wake. Hata kama ulikuwa unadhani ni maskhara maskhara, basi elewa kwamba hayo si maskhara. Lakini pia tunasoma dua ya kesho kutwa. Nia ni kuondosha awaridhu sihiria wa awaridhu shaitania, vile vipingamizi vya kichawi au vishaitani ambavyo kwa kawaida hivi vipingamizi hivi mchawi huwa anaviweka katikati yako wewe na yale mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona upande wa afya. Siku zote utakuwa mgonjwa wewe. Vipingamizi hivi vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona katika milango ya mali. Vipingamizi hivi vinakuzuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona katika milango ya biashara. Vinakuzuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona katika ndoa. Vinakuzuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona katika kazi. Vinaitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani. Kesho kutwa muombe Allah akuondolee vipingamizi hivi. E Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa siri inayopatikanwa katika dua ya khawasu ya ndoto, kama ni vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani ndivyo vinavyonizuia mimi kuyafikia mafanikio niliyoyaona katika ulimwengu wa ndoto, na kuomba uniondolee. Hiyo ndio dua yako, ndio nia yako utakayoileta kesho kutwa. Na kwa bahati mbaya wengi mmekuwa hamjui kunuia. Nia ndiyo dua, nia inakaa moyoni, lakini haya unayoyatamka kwa njia ya ulimi ni maombi yanayoambatana na ile nia iliyoko moyoni, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua inayosomwa. Sasa mara nyingi tukikwambieni njoeni semina, njoeni semina, maanake haya maneno tunayarudia rudia ili uweze kuyakariri. Siku hiyo ukiambiwa tia nia, wewe weka nia. Innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote yanakubaliwa na Allah kwa nia. Na nia lazima ujue, utambue. Nia inakaa moyoni, lakini moyo unatambua unakuja kuomba nini, si ndivyo eh? Lakini yale unayoyatamka ni udhihirisho wa kile kilichoko wapi? Kilichoko moyoni. Kwa hiyo mwambie Allah kuondoshee vipingamizi hivyo, Uweze kuyafikia mafanikio. Lakini pia unatakiwa siku ya kesho, siku ya kesho kutwa, umuombe Allah akuondoshee mabalaa na maafa ambayo umeyaona kupitia ulimwengu wa ndoto na hata yale ambayo hujayaona. Huenda unayo mabalaa yamekukumba kwenye afya, kwenye milango ya mali, kwenye biashara zako, kwenye ndoa zako, kwenye kazi yako. Muombe Allah kuondoshee mabalaa hayo. Allah ndio muondoshaji wa mabalaa. Ya amin. Na maana ya amin ni kumwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba ututakabalie dua yetu. Ndio maana ya amin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma jalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, watu hao wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa watu wao hushukiwa na utulivu. Wahafatuhumul malaika, mbali na kushukiwa na utulivu huzungukwa na malaika. Ndiyo maana nikasema hapa tulipo kundi la malaika limetuzunguka wakiwa radhi na hiki tunachokifanya. Kwa kuwa wako radhi na hiki tunachokifanya, basi na wao watakuwa ni miongoni mwa wale watakaoitikia amin, na naamini dua yetu itakuwa makbula inda Allah, itakubalika mbele ya Allah, tusemeni inshallah. Lakini la pili, kama ambavyo nimekuwa nikieleza siku zote, siku ya Ijumaa ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Yahudi mmoja alimfuata Umar akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, nyinyi Waislamu kwenye kitabu chenu kuna aya, lau mungejua aya hiyo ilishuka lini, hiyo siku ambayo aya hiyo imeshuka mungeifanya kuwa ni sikukuu. Maneno haya anayatamka mtu ambaye si Muislamu, tena ni Yahudi. Anamwambia Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi kwamba nyinyi Waislamu katika kitabu chenu kuna aya, lau mungejua aya hiyo siku iliyoshuka mungeifanya siku hiyo kuwa ni sikukuu. Amirul Mu'minin akamuuliza yule Yahudi, ni aya ipi unayoikusudia? Yule Yahudi akasema, nyinyi Waislamu Mwenyezi Mungu amekuambieni, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu ndio iwe dini yenu. Sasa siku ambayo dini yenu ilikamilishwa na Allah akatimiza neema na akaridhia kwamba Uislamu uwe ni dini yenu, hiyo siku nyinyi mungejua, mungeifanya siku hiyo kuwa ni siku kuu, siku ambayo dini imekamilishwa, Allah katimiza neema na akaridhia Uislamu uwe ndio dini. Hiyo siku sio ya kawaida. Nyinyi Waislamu mungejua siku ambayo aya hiyo imeshuka, mungeifanya kuwa ni siku ya sikukuu. Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab akacheka sana, kisha akamwambia yule Yahudi, hiyo aya sisi twajua mahala ilipo ndani ya Qur'ani na tunajua ni siku gani ilishuka. Aya hiyo ilishuka siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa, na siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni sikukuu.
Labda wewe Yahudi ndio hujui. Tazama, ikiwa Yahudi anajua utukufu wa siku ya Ijumaa, itakuwa ajabu ya Rahmani kwa wewe Muislamu usijue matukufu yanayopatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kwetu sisi Waislamu ni siku kubwa sana. Ingekuwa inawezekana siku kama hii ya leo ni mtu kujiandaa mapema kabisa kuja katika dhikrullah, katika utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu amechagua kipindi maalumu, akajalia katika kipindi hicho hupatikana saa ya majibu, saatul ijaba. Na hata Ijumaa iliyopita nilikwambieni saa ya majibu kwa utafiti wa wanawazuoni na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapatikana yaumul jumaa baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams, ni siku ya Ijumaa baada ya sala ya alasiri na kabla ya jua kuzama. Kipindi hiki tulichopo sisi hapa ni kipindi ambacho tayari tumekwisha swali la asri na jua halijazama. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuwafikia tukaipata saa ya majibu, ikawa ni sababu ya kujibiwa dua zetu. Semeni inshallah. Ni wachache sana wenye kupata bahati kama hii, siku ya Ijumaa muda kama huu kufika katika dhikrullah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na lengo la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atatue shida zetu. Tunachokifanya hapa ni dua, na siku zote nimekuwa nikikuelezeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ad-duau yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kukuondoshea wewe mwanadamu matatizo, balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina msaada mkubwa wa kulizuia balaa ambalo halijashuka. Ni dua tu ndiyo inayoweza kufanya hivyo. Sasa ni bahati kubwa kwa wiki kupata fursa ya kuhudhuria katika dua mara tatu, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika hili, tusemeni amin. Amin. Baada ya kuyasema haya, kesho kutwa tutakuwa tuna dua. Dua hii inaitwa dua ya khawasu ya ndoto. Lengo la kusomwa dua hii ni wewe ambaye umefungwa ndoto zako kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azifungue. Na tulisema kufungika kwa ndoto huenda ikawa ni mambo mawili au ni moja katika mambo mangapi? Katika mambo mawili. Yawezekana umerogwa. Baada ya mchawi kuwa amekuroga, anakufunga ndoto zako. Kwa nini mchawi anafanya hivyo? Kwa sababu anajua arruya bushra min Allahi ta'ala, anajua kwamba ndoto ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anaweza kuonyeshwa kupitia ulimwengu wa ndoto jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea jambo hilo, au anaweza akaonyeshwa jambo baya na kutahadharishwa ili afanye harakati ya kuliepuka jambo hilo. Sasa mchawi anayajua haya, kwa hiyo anapokuroga katika afya au katika milango yako ya mali au katika biashara zako au kwenye ndoa yako au kwenye kazi zako au katika jambo lolote linalofungamana na maisha, akikuroga ana namna ya kukufungia ndoto. Kwa hiyo utakaa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu na kuendelea, hupati ndoto. Sasa wanawachuoni wametuwekea dua maalum, zikisomwa dua hizo na wewe ukahudhurisha nia, ukahudhuria kwa unyenyekevu, tena kwa ikhlasi wa dhatul qalbi, Mwenyezi Mungu anafungua hivyo vifungo, ndoto zako zitafunguka, utaota vizuri kabisa. Kama ni ndoto za kheri, utafanya harakati kuiendea kheri hiyo, na kama ni ndoto mbaya, utafanya harakati kuyaepuka hayo mabaya. Na hakuna njia nyingine ya kuyaepuka mabaya isipokuwa ni msaada wa nini? Ni msaada wa dua peke yake. Lakini pia kingine kinachosahaulisha ndoto ni masu shayatin, ni miguso ya kishaitani. Watu wote waliovaliwa na mashaitani, watu wote wenye miguso ya kishaitani hawapati ndoto, na kama wanapata ndoto ni zile ndoto mbaya, kwa sababu ndoto yoyote yenye kukutisha wewe, ndoto yoyote yenye kukufadhaisha, ndoto yoyote yenye kukutia wasiwasi, ndoto hiyo inatokana na shaitani bwana. Na hivyo ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, farruya minashaitani. Iko ndoto ambayo mwanadamu akiota inatoka kwa shaitani. Shaitani anakuotesha ndoto mbaya kukuingizia uoga katika moyo wako, kukutia wasiwasi ili apate mwanya wa kukuvaa. Ndivyo ilivyo, kwa sababu tunaelezwa, soma katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan Minal Jinni Washaitan, kilichotungwa na mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali. Anasema miongoni mwa maeneo ambayo shaitani anaweza kukuingia wewe ni kipindi ambacho utakapokuwa umeingiwa na uoga. Kipindi ambacho wewe una uoga ndio anapata mwanya wa kukuvaa, na ndio anapata mwanya wa kuingiza uchawi alotumwa na mchawi. Kwa hiyo ndoto ya aina yoyote inayokutisha wewe, inayokutia wasiwasi, inayokuhuzunisha, mara nyingi sana inatokana na shaitani. Kwa hiyo shaitani ana uwezo pia wa kukusahau, ana uwezo wa kufunga ndoto yako usiote kabisa, anaweza kufanya hivyo. Hivyo basi dua ya kesho kutwa, Mwenyezi Mungu akituwafikia, itakuwa ni kuondosha miguso hiyo ya kishaitani ili watu waote. Sasa wewe ambaye huoti, jambo hilo si zuri, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikifika swala ya alfajiri, baada ya swala anawageukia masahaba wake, anawaambia hivi, kuna yeyote miongoni mwenu aliyeota ndoto atuhadithie? Sasa kama ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, Mtume asingefanya hivyo. Na kweli wanajitokeza watu wanasema tumeota ya Rasulullah, wanahadithia ndoto zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafsiri, pia anawapa ushauri. Sasa ikiwa maswahaba pamoja na Mtume hawakupuuza ndoto, mimi na wewe ni nani mpaka tufikie hadi ya kupuuza ndoto? Si jambo la kupuuza. Na ushauri aliokuwa akiutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni ndoto nzuri, alikuwa akiwafundisha dua za kheri ili waweze kuyafikia mazuri hayo. Na kama ni ndoto mbaya, alikuwa akiwaelekeza namna ya kujilinda na hizo ndoto mbaya. Tulisoma kipindi cha nyuma. Yaani wewe ukiota ndoto mbaya ukashtuka kutoka usingizini, cha kwanza unajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Unatemea mate upande wako wa kushoto mara tatu, au unapuliza upande wako wa kushoto mara tatu. Ikiwezekana unaweza ukanyanyuka, ukatawadha, ukashika udhu, ukaswali rakaa mbili, ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoota ndoto liko la kufanya, usiridhike kukaa hivi hivi. Sasa kama huwezi kufanya wewe peke yako nyumbani, ndio vikaandaliwa vituo vya dua kama hivi. Zikaandaliwa dua maalumu ambazo zinakwenda kwa anwani dua ya khawasu ya ndoto. Kama ni ndoto nzuri unaota, iwe ni sababu ya kuyafikia hayo mazuri. Kama ni ndoto mbaya, iwe ni sababu ya kuyaepuka hayo mabaya.
Kama huoti kabisa ni kumwomba Allah afungue ndoto zako. Lakini wapo watu ambao wanalala wanaota, ikifika asubuhi anasahau kile alichokiota, na hao ni wengi. Mimi haijawahi kupita siku isipokuwa ninapigiwa simu, shekhe, mimi nikilala naota ndoto, lakini ikifika asubuhi nimesahau. Shekhe, tatizo hilo ni nini? Huwa naulizwa sana kwa kupigiwa simu, na hata nikiingia live TikTok maswali huwa ni hayo hayo. Shekhe, mimi ninalala naota ndoto, ikifika asubuhi nimeghafilika. Shekhe, tatizo ni nini? Sasa narudia tena kujibu, anayekusahaulisha wewe kama sio mchawi atakuwa ni sheitani. Na tunapomsema mchawi na sheitani, hawa ni washirika wawili hawa. As-sahiru wash-shaitani qarinani, mchawi na shaitani ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'siyati llah, hawa wamekutana kwa ajili ya kumwasi nani? Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanashirikiana hawa. Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hakukufuru Nabii Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu nini? Uchawi. Sasa kama shaitani wa kijini ndio alomfundisha mwanadamu uchawi, hawa lazima washirikiane hawa. Kwa hiyo unajikuta wewe unaota, ikifika asubuhi umesahau, unasahaulishwa na viumbe wa aina mbili, wachawi au mashaitani.
Afikwa na makubwa.
Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wama
Hatuwasemi vibaya kwa sababu ni viumbe watakatifu, ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati mwingine mambo yanawafika maswahaba ili iwe ni fundisho kwetu. Wakati mwingine kuna mambo yanawafika hata mitume ili iwe ni fundisho kwetu sisi. Mtume alipotaka kwenda kupigana vita vya Uhudi, alipolala akaota ndoto, anna albaqara tudhbahu, kaota ndoto ng'ombe anachinjwa. Akaota ndoto fi thalmati dhubabihi, yani fi thalmati saifi, fi dhubabi saifihi thalmatan, kuna ufa kwenye makali ya upanga wake. Akaota adkhala yadahu fi dir'in hasina, kaingiza mkono kwenye kofia ya vita. Anaamka asubuhi, anawaita maswahaba, anawaambia ya ashabi inni wallahi qad raaitu khairan, enyi maswahaba wangu, hakika mimi ninamuapa Mwenyezi Mungu nimeona kheri. Tazama Mwenyezi Mungu ndo, tazama Mtume anaiita ndoto kuwa ni nini? Kuwa ni kheri. Tena hata kusema namuapa Mungu nimeota ndoto, hakusema hivyo. Si ilitosha tu aseme enyi maswahaba wangu, namuapa Mwenyezi Mungu nimeota ndoto. Lakini kaita ndoto kuwa ni kheri. Akasema inni qad raaitu wallahi khairan, hakika mimi ninamuapa Mwenyezi Mungu nimeona kheri. Maswahaba wanamuuliza Mtume, haya tuambie ni kheri gani hiyo? Asema nimelala nimeota ng'ombe anachinjwa, nimeota kwenye makali ya upanga wangu kuna ufa, nimeota nimeingiza mkono wangu kwenye kofia ya vita. Mtume akawaambia, huyu ng'ombe aliyekuwa akichinjwa kwenye ndoto ni kundi la maswahaba wangu litauawa vitani, na huu ufa niliyouona kwenye makali ya upanga wangu baba yangu mdogo atauawa, na kuingiza mkono kwenye kofia ya vita ili sisi tunusurike, tupiganie vita tukiwa ndani ya mji wetu, mji wa Madina. Mtume na yeye anatafsiri nini? Wewe umekuwa nani? Mtume anatafsiri ndoto hapa. Maswahaba akamwambia, ya Rasulullah, ni kweli, lakini na sisi tuna ushauri. Tunakushauri tusiufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita. Tutakaopata hasara ni sisi, mji wetu utavurugwa, utaharibiwa, miundombinu itaharibiwa. Wanaweza wakafanya makusudi hawa wakaua wanawake zetu, wakaua mama zetu, wanaweza wakaua mpaka watoto wadogo. Halafu jengine watatuona sisi waoga, itakuwa ni sababu ya kutuonea mara kwa mara.
Twende nje ya mji tukapambane nao huko huko. Maswahaba walipong'ang'ania, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia. Tazameni kilichokwenda kutokea. Kweli maswahaba 74 wakauawa kama alivyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ng'ombe niliyemuota akichinjwa ni kundi la maswahaba wangu litauawa. Lakini Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akauawa. Mtume akamwambia, sikukwambieni tubakieni Madina? Ule mkono nilioingiza kwenye kofia, Madina ilikuwa ni nusura yetu sisi. Hapa wanafundishwa maswahaba kwamba si kila ndoto yapuuzwa. Kuna ndoto ambazo haifai kuzipuuza jamani. Kama ambavyo tu bwana mmoja kamuotea yule Abi Auni Dharabi, pamekucha asubuhi akamfuata mwenzie akamwambia, ndugu yangu, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, kaanna dikan kabiran saha bibabi baitika hadha, kama vile jogoo mkubwa amekuja kuwika kwenye mlango wa nyumba yako. Yule baada ya kuwa ameelezwa tafsiri hii aliyootewa hakuipuuza. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza akakuotea mwenzio ndoto, usipuuze pia, japokuwa kwenda kumweleza, chukua tahadhari unapokwenda kumweleza. Mwingine atakuita mchawi, mambo yameshaharibika, zama zimebadilika. Ukimuotea ukaenda ukamweleza na yakatokea kweli, atakuita wewe ni mchawi. Na haya maneno nasema ni ukweli, mimi nakutana na mambo mengi humo. Kuna bwana mmoja yeye anaishi Ukerewe, alikuwa anafanya kazi kwa bosi mmoja. Yule bosi ana mitumbwi ya uvuvi na nini. Sasa huyu mfanyakazi wake akalala akaota ndoto kwamba kwa bosi wetu kutatokea msiba mkubwa sana. Jamani, akawaeleza wale wafanyakazi wenzie, na kweli kule Dar es Salaam mtoto wa bosi alikuja kugongwa gari ghafla. Sasa wale wafanyakazi wakaenda kumwambia bosi, jambo hili alitabiri mwenzetu. Bosi kakasirika, akamfukuza kazi, kamwona yule ni mchimvi. Umeona eh? Akanambia na hiyo sio mara ya kwanza, aliwahi kuota ajali itatokea majini, na kweli ikatokea meli kugonga boti ya yule tajiri. Sasa wewe umezidi, mara ya kwanza ulitabiri ikatokea, umesema tena utatokea msiba, nimefiwa na mtoto, akamfukuza. Kwa unaweza ukamuotea mtu, lakini unapokwenda kumwambia chukua tahadhari, anaweza akakuita ndio mchawi mwenyewe. Sasa huyu bwana akamuotea Abi Auni Dharabi, kisha asubuhi kamfuata akamwambia, inni raaitu kaanna dikan kabira saha bibabi baitika hadha, usiku wa kuamkia leo nimekuotea kuna jogoo mkubwa amekuja mlangoni kwako amewika. Huyu bwana haraka haraka akaenda kwa mfasiri wa ndoto Muhammad ibn Sirin, akamwambia, ndugu yangu kaniotea jogoo mkubwa amewika mlangoni kwangu, shekhe, naomba tafsiri ya ndoto. Shekhe akamwambia, la in sadaqat ru'yahu, kama ndoto yake itakuwa inasema kweli, la tamutanna anta ba'da arba'ati wa thalathina yauma, wewe utakufa baada ya siku 34. Zimehesabiwa zile siku, zilipotimia 34 sikafa yule. Shekhe wanamuuliza, wewe umejuaje hiyo tafsiri? Asema yule jogoo kwa Kiarabu anaitwa diku, kuna herufi ya dali na kuna herufi ya ye na kuna herufi ya kafu. Hizi herufi tatu ukizijumlisha unapata 34. Na jogoo katika tafsiri za ndoto ni malaika wa kifo. Kule kuwika ina maana malaika wa kifo atakwenda pale baada ya siku 34. Kwa hiyo tujitahidini kesho kutwa tuhudhurie kwa wingi katika dua hii. Tumuombe Mungu kwanza tufungulie ndoto, arejeshe kumbukumbu ya ndoto zetu, aondoshe vipingamizi vya kichawi na vya kishaitani vinavyotuzuia kuyafikia mafanikio tuliyoyaona kupitia ndoto. Tumuombe Allah tuondoshee mabalaa tuliyoyaona kupitia ndoto na hata yale ambayo hatujayaona. Lakini pia tumuombe Allah tufungulie.
Milango ya mali, biashara, ndoa, kazi na kadhalika. Arejeshe siha, afya njema katika miili yetu. Siku ya kesho tufanye, kesho kutwa tufanyeni hivyo. Lakini tunazo dawa. Dawa ni muhimu. Usijione mjanja kukwepa dawa. Wewe si mjanja bwana. Mtume aliposema likulli da'in dawau, kila ugonjwa una dawa, hakusema kila ugonjwa una dua. Alisema likulli da'in dawau, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Wewe unajuaje? Huenda hizi dawa tatu zikawa ni muwafaka juu ya tatizo ulilo nalo. Na mimi nilisema kituo hiki ni kama vile Bugando, utaacha wewe kutumia dawa, lakini sisi tutaendelea kutoa, kwa sababu wahitaji bado wapo wenye kuhitaji, na sisi twajua umuhimu wa kutumia dawa. Sasa Mtume kasema kila ugonjwa una nini? Sio kila dua ina dawa, kuonyesha umuhimu wa nini? Umuhimu wa kutumia dawa. Na hata masahaba walipomuuliza Mtume, ya Rasulullah, hadha ruqyan nastarqiha, tuambie hizi ruqya tunazosomeana, wadawaan natadawa bihi, na dawa tunazopeana. Tazama, masahaba hawakuacha hata kutamka dawa, wakamwambia Mtume na dawa tunazopeana, watukata natakia, na kinga tunazofanyiana. Hal taruddu min Allahi min shay, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu? Wao walidhani kwamba Mwenyezi Mungu kakadiria maradhi, kakadiria ugumu katika mali, kakadiria ugumu katika biashara, kakadiria ugumu katika ndoa na kadhalika. Sasa ikiwa Allah amekadiria, wewe unaenda kutumia dawa au kuombewa dua, ina maana unapingana na kadari ya Mungu. Ndio wanamuuliza hal taruddu min Allahi min shay, ewe Mtume wa Allah, huoni kwamba vitu hivi vinapingana na kadari ya Mungu? Mtume akawaambia hiya min qadarillah, dua, dawa, kinga ni kadari ya Mungu pia. Mungu ndiye aliyekadiria matatizo na akakadiria yaondoshwe kwa msaada wa nini? Kwa msaada wa dua, jamani. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tumeandaa dawa inayoitwa Al-Ahlamu Syrup, ndani yake kuna miti 7. Dawa hii kwanza tumefanya majaribio, naweza nikaita ni sahihu mujarrab, ni dawa ya kweli na ishafanyiwa majaribio. Inaweza ikafungua ndoto zako kwa kuondosha huo uchawi uliofunga ndoto zako. Inaweza ikarejesha kumbukumbu ya ndoto kama shaitani kakusahaulisha, lakini pia ina uwezo wa kuvibatilisha vile vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani ambavyo vimekaa katikati, vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini pia dawa hii ina uwezo wa kuondosha mabalaa, inabatilisha uchawi, inafukuza mashetani, inaondosha hasadi pamoja na vijicho. Al-Ahlamu Syrup tumeanza kuizindua leo na watu wameanza kuichukua, na pisi tulisema tutazifanya zitakuwa ni chache mno. Kwa nini? Kwa sababu ukilipa 10,000 unapewa dawa tatu. Kwa hiyo ukiandaa dawa 200 tu ni dawa 600, ni dawa mia ngapi hizo? Ni dawa 900, si ndivyo? Si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo ina maana tumeandaa pisi chache, uwezo wa kuandaa dawa 900 bana hatuna sisi. Kwa hiyo dawa ziko chache mno, sababu mmoja anapata dawa tatu, 10,000 analipa, lakini dawa zinatoka ngapi? Tatu. Sasa dawa 200 bana, ukifanya mara tatu unapata ngapi? Unapata ngapi? Ni 600, 900. 600 eh? Ni nyingi. Hatuna uwezo huo sisi bana, nyingi sana. Na mali ghafi bei zake ni ghali. Lakini kama nilivyosema, unalipia Al-Ahlamu Syrup, unapewa na mafuta ya nyundo ya upako. Kwenye hayo mafuta ya nyundo ya upako, ile ile miti ambayo tuliwahi kuielezea hapa, miti 12 inayopendwa na nyuki imeingia kwenye mafuta hayo. Miti 12 inayopendwa na nini? Na nyuki.
Na Mwenyezi Mungu amemfanya nyuki kuwa na uwezo wa kutengeneza nini? Asali. Asali ambayo Mwenyezi Mungu anaiita nini? Anasema shifau linnas, ni ponyo kwa watu. Miti hiyo imeingia humo, lakini pia ndani yake tumeweka pachori, ndani yake tumeweka pakanga, ndani yake tumeweka kivumbasi, ndani yake tumeweka habati sauda, ndani yake tumeweka kamun aswad, ndani yake tumeweka harmal. Yani zile dawa zote ambazo ni ibtali sihiri, zinabatilisha uchawi, zimeingia kwenye nyundo, kwenye mafuta ya nyundo ya upako. Hii unapewa bure tu ukilipia Al-Ahlamu Syrup. Lakini pia tumeweka fusho la nyundo ya upako. Limeitwa fusho kwa sababu unaweza ukajifukiza, unaweza ukafukiza ndani ya nyumba, kwenye biashara yako. Ndani ya lile fusho kuna takataka za bahari. Ndani ya lile fusho kuna majani ya kiota cha ndege ambacho hakikuachwa. Bahari ni kitu chenye wito na wengi wanaihitajia bahari. Siri ya takataka za bahari ni kumwomba Allah na wewe uhitajiwe kama inavyohitajiwa bahari, uwe na mvuto kama ambavyo bahari na nini ina mvuto. Majani ya kiota cha ndege, kama ambavyo ndege popote aendako lazima atarudi kwenye nini? Kiota chako. Kadhalika kila anayekuja kununua katika biashara yangu hii, popote atakapokwenda, basi akumbuke kurudi hapa, hiki ndicho kiota chake. Ndio sababu ya yale majani kuwekwa mle. Lakini pia si majani hayo tu, bali kumeingia majani yanayoitwa wande swala. Huku Usukumani yapo, japokuwa ni nadra. Majani ukiyashika tu hivi yanasinyaa yale majani. Lengo, siri iliyomo humo ni kufanya uchawi kusinyaa na kuangamia. Tumeweka mruturutu, tumeweka karafuu maiti, tumeweka halmiti, tumeweka maiatu sail, tumeweka kibiriti upele. Wewe mwenyewe ukienda kuliandaa fusho peke yake tu, kopo tu lile itazidi 10,000. Lakini leo unapewa dawa ngapi? Unapewa dawa tatu. Unapewa Al-Ahlamu Syrup, mafuta ya nyundo ya upako, pia unapewa fusho la nyundo ya upako, na ni chache sana, kwa sababu dawa tatu tatu hatuwezi kuandaa nyingi. Sasa wewe ambaye umekuja na shilingi 10,000, ukitoka hapa pitia dawa yako kule. Siku ya Jumapili unakuja hapa kupokea maelekezo tu namna ya kutumia dawa yako. Kwa inshallah tutaingia katika dua, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.